Unaangalia JAI Online TV. Jumuiya ya Jamiatul Ikhlaqil Islam kiufupi JAI wameweza kuwatembelea wagonjwa mbalimbali na kuwapatia sadaka mbalimbali kwa nia kuwafariji wagonjwa waliopo hospitali ya Mnazi Mmoja. Akitoa shukrani zake kwa jumuiya hiyo, meneja majengo hospitali ya Mnazi Mmoja ndugu Abdi Fum Simai amesema amefurahishwa na kitendo cha jumuiya hiyo kuwaona na kuwafariji wagonjwa hao.
Niaba ya uongozi wa hospitali chini ya mkurugenzi utawala na uendeshaji Abubakar Hamis, kwanza napenda kuwakaribisha viongozi wetu au mastazi wetu wa JAI kwa kuja kuwapa wagonjwa wetu sikukuu kama kawaida yao. Wenzetu hawa nafikiri hata mfuko mosi tulikuwa tunao, na walikuja kutoa sadaka kwa wagonjwa wetu, na wanafanya mambo mengi tu, wanashura hapa na kuja kufanya hospitali kwetu. Kwa vile nafikiria tunawakaribisha na leo waje kutoa, waendelee kutoa sadaka hii ya sikukuu yetu ya mfungo tatu, sikukuu ya kuchinja. Nafikiria tuko pamoja kwa kuwapa wagonjwa wetu hospitali yetu ya Mnazi Mmoja ya Rifaa kuja kutoa sadaka hizo. Kwa hivyo nasema karibuni wa viongozi wetu wa JAI.
Awali, amiri wa jumuiya hiyo kwa upande wa Zanzibar, Sheikh Salum Said Salum ameelezea lengo la kuanzishwa kwa jumuiya hiyo sambamba na kuwataka Waislamu wa maeneo mbalimbali waweze kutoa sadaka zao kwa watu wasiojiweza ili kupata radhi za Allah.
Taasisi hii imepata usajili wake 2014 Tanzania bara, na kwa hapa Zanzibar imepata usajili katika mwaka huu Januari 2018. Kwa hivyo toka tumeanza shughuli zetu hizi tuna miezi 4 tu. Kwa hivyo miongoni mwa kazi zetu hasa tuko katika hospitali kwa kushirikiana na uongozi wa hospitali katika kuihudumia jamii, hususan katika wale watu ambao wana jamaa zao lakini hawana uwezo au hawana wale ambao wengine ambao hawana uwezo wa kujikimu. Kwa hivyo tunatizama jinsi gani za kuweza kuwasaidia, ikiwa Waislamu ama si Waislamu, wote wahitaji kwa jumla.
Naye Amira Rabia Khamis Muhammad amewataka wakina mama wenzake kujitolea kwa wingi katika mambo ya kheri ili kuweza kusaidia harakati mbalimbali katika taasisi hiyo.
Wanawake kwenye JAI tuna mchango mkubwa kiufupi kuliko hata wakina baba, kwa sababu sisi ndo wazazi na sisi ndo tuna majukumu na sisi ndo tunajua shida ambazo tunazozipata hospitalini. Kwa maana hiyo sisi wanawake, ndio maana naomba wenzangu tuwe mstari wa mbele ili kuendeleza hii JAI, kwa sababu tunanyanyasika sana tulikuwa hospitalini. Mimi mwenyewe nilikuwa na hospitali Dar es Salaam Muhimbili, nilikuwa na mgonjwa mdogo wangu alilazwa pale. Nilipokwenda ule uritimba ulikoko pale, yani nilijisikia mpweke na nilijisikia mnyonge, na kwa vile kule mimi mgeni. Basi siku kuna mtu akanambia kuna watu pale msikitini, nenda. Nikaenda nikawaona, wakanipokea vizuri na wakanishajiisha, nikajiunga kwenye ile JAI. Na kuja hapa Zanzibar tukashirikiana na wale watu, nikawaambia wale jamani twende Zanzibar, wakaleta hapa Zanzibar tukafungua JAI, na nashukuru imepokelewa vizuri na Wazanzibari wenzangu. Kwa maana hiyo sisi wanawake kwenye JAI tuna mchango mkubwa sana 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 sana.
Sheikh Suleiman Muhammad Salum kutoka taasisi hiyo amebainisha umuhimu wa kuwatembelea wagonjwa pamoja na fadhila zake.
Anamzidishia yule anayemtaka, anampa zaidi ya hiyo 700, moja kwa 700 na zaidi ya hivyo. Kwa hivyo inaonyesha umuhimu mkubwa wa kutoa, kwamba Allah anakuzidishia ulichokitoa, na halikadhalika akhira anasubiri kwenda kukupa malipo makubwa. Alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi thumma la yutbi'una, kisha wale ambao wanaotoa kwa ajili ya Allah, thumma la yutbi'una, kisha wakawa hafuati manna wa adha, hawafatishi malalamiko, manunguniko na udhia mbalimbali, basi Allah anasema lahum ajruhum inda rabbihim, watapata malipo kutoka kwao Allah, kutoka kwake, wala khawfu alaihim wala hum yahzanuna, na haitakuwa hofu juu yao na watakuwa si wenye kuhuzunika. Tunawaomba Waislamu wote kwamba tushirikiane katika suala hili la kutoa.
Matajiri watoe na wao kwa ajili ya Allah, kwa sababu hii JAI kwa kweli majukumu yake ni makubwa, inashindwa kuyatekeleza ipasavyo. Kwa hiyo utakaposhirikiana na matajiri, hata kama wao hawafiki hospitali, lakini wakawa wanatoa, tayari watakuwa wanashirikiana. Na yapo makundi mbalimbali hapo hospitali yanayotoa huduma za wagonjwa, lakini tunawaomba na wao tushirikiane, tuwe kitu kimoja sote, tusiwe katika makundi, kwa sababu lengo letu ni kuwakagua wagonjwa na kuwafariji, na hili ikiwa ndio lengo letu, basi hakuna haja ya kwamba tuwe na makundi mbalimbali.
Fahmi Suleiman, JAI TV. Unaangalia JAI Online TV.